Hivi kweli mtu una miaka 60, hebu tuulizane tu tuwe wa kweli. Una miaka 60 unawaza ununue kiwanja ujenge nyumba. Unajua watoto bwana, watoto wana yao. Hatukatazi kama fursa iko watu kujenga, jenga, wekeza, fungua nini, si hamna shida. Lakini miaka 60 unahangaikia watu, unaisahau nafsi yako, umefanya nini kwa ajili ya akhera yako? Huna. Mimi nafikiri busara ni kwamba hii nyumba itangulize akhera. Hii ndio busara wallahi. Kama nafasi ya kujenga nyumba ipo, ijenge nyumba lakini uipeleke akhera. Nadhani mnaelewa maana kuipeleka akhera. Wakfu, jenga nyumba iweke wakfu. Hii ni akaunti endelevu, unakwenda zako akhera unakutana na nyumba yako. Lakini sisi tunajenga dunia, mtu ana nyumba mbili tatu, anawaza kuongeza ya nne, anafikiria si wapangaji hizo, anafikiria nini, anafikiria pengine mwingine kama uwezo anao kila mtoto awe na nyumba. Sawa, sio vibaya kama Allah amekuruzuku, lakini akhera we una nyumba? Huu ndio muhasaba. Yani unakaa na nafsi yako unajiuliza haya maswali magumu. Lazima ujiulize haya maswali magumu na utafute majawabu. Taban huko akhera hakuna kupanga kwamba akhera utakwenda kuwa mpangaji. Hakuna hata upangaji. Nyumba ni mbili tu. Ukijikuta hauko huku lazima uwe huku upande wa pili, lazima. Hakuna sehemu ya tatu. Huma mahallani laisa lilmar'i mahallun ba'dahuma. Ni sehemu mbili tu, mtu hana sehemu ya tatu baada ya hizi mbili. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Yataka mtu tu kujiuliza na ukawa mkweli na nafsi yako basi, yani ukawa mkweli kabisa, usihadae nafsi yako, kwa sababu kujidanganya, yani hakuna ujinga zaidi ya hivyo. Kwa hiyo ajiulize kila mmoja katika sisi, nimetanguliza nini kwa ajili ya akhera yangu? Nimeweka nini katika sahifa ya matendo yangu? Atakayekuwa na furaha ya kweli ni yule atakayehesabu nafsi yake kabla ya kuhesabiwa.